Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, ukiona umeota ndoto hizi tatu, jua utapanda kwa speed, yani ina maana mafanikio yako yatakuwa ya haraka na hautozuilika. Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani, Mungu alituumba ili tuwe watu wakuu kirahisi, jina letu likuwe kirahisi, tuwe watu bora kirahisi. Kusoma Mwanzo 1:26 na 27, lakini pia kusoma Mwanzo 12:2 hadi 3 inaonyesha jinsi wazi wazi kwamba Mungu alituumba tutawale, tumiliki, tuzidishwe, tuongezeke, tuzaliane na tuwe watu wakuu kwenye field ya biashara, kazi, huduma na chochote kile ambacho tunakifanya. Lakini hapa katikati huwa kuna mambo yanayoendelea, maisha ya watu wengi yanarudi nyuma badala ya kusonga mbele. Unapoota ndoto hizi, jua Mungu anatimiza ile ahadi yake. Kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia hivi kwamba utakuwa juu, hutokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia. Kwa hiyo ahadi hiyo ya Mungu ina maana inakuja kutimia kupitia hizi ndoto kuu tatu. Ndoto ya kwanza kabisa ni ndoto unapoota sungura. Sungura ni mnyama ambaye ana speed, mjanja, asiyeweza kuzuilika, lakini pia ambaye hawezi akanasika kirahisi. Unapoota ndoto ya sungura, ina maana inamaanisha kwamba inaonyesha speed, inaonyesha umakini, inamaanisha akili, maamuzi ya haraka. Kwa hiyo ina maana Mungu anakuwa anakuambia kwamba kwa kila chochote unachokifanya, iwe ni kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, utakuwa na akili, utakuwa na nguvu kubwa ya maamuzi, lakini pia utaenda kwa speed. Lakini unapoota unakula sungura, sungura kwenye maandiko yanasema ni mnyama najisi. Ina maana hapo utapata magonjwa, utapata maradhi. Sasa itategemea sungura unamuona kwa namna gani. Ukiwa unamla ni vibaya, lakini ukimwona sungura ina maana ni ishara nzuri ya baraka, neema, ushindi, kibali na utukufu wa Mungu, kwamba Mungu atakufanikisha na utakimbia kwa speed. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unapoota ndege. Ndege ni ishara ya hatima kubwa, mafanikio makubwa. Kama ndege inavyoruka juu sana, inavyosafiri kwa haraka, inavyoweza kutumia muda mchache kufika pale kwenye hatima. Ina maana Mungu anakuonesha kwamba utatumia muda mchache kwenye kufanikiwa, utastawi kwa ghafla, utafanikiwa kwa ghafla, utainuka kwa ghafla. Lakini unapoota unapata ajali ya ndege, ina maana ni malengo yako makubwa kurudi chini, kuharibika, kushuka. Unachotakiwa ni kumwomba Mungu ureverse ili malengo yako yale yaweze kutimia. Ndoto ya tatu ni ndoto ya lifti. Sasa itategemea lifti inapanda juu au inashuka chini. Kama inapanda juu, ina maana ni ishara ya kupanda kwa ghafla, kufanikiwa kwa ghafla, kustawi kwa ghafla. Na maana Mungu anakuonesha kwamba kwa kitu unachokifanya, wewe unachohitaji ni kuongeza tu umakini na jitihada kwamba kitaleta matokeo haraka. Lakini ukiona lifti inashuka, ina maana utashuka kwa ghafla. Iwe ni biashara, ni rahisi kufilisika. Iwe ni kazi, ni huduma au chochote kile ambacho unakuwa unakifanya, Mungu anakuwa anakuonya kwamba kinaweza kushuka kwa ghafla na ukakipoteza. Unachohitaji ni kuzidi kumtanguliza Mungu, kumwamini Mungu na kufuata sheria yake. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.